Like my manhood is not functioning at this moment.
Your manhood is not functioning.
In that hata nikiwa na hiyo erection, I just last more than a minute. At the moment, the only enemy that I'm having now is my brother. Yeah.
Hivyo ndio mna Wewe kuja hapa hivi.
Hebu kuja hapa. Oya.
Ni nini? What have you been doing with my brother?
Oya, kuja hapa.
Eh?
Please.
Hebu niambie ni nini umekuwa ukifanya na brother yangu?
Bibi, usinichape mbele ya
Ah, wewe niambie ni nini unafanyanga brother?
Hey, forgive.
How can I forgive you?
I am sorry. I am sorry.
And the child is not mine. Yaani nimekuwa nikiraise mtoto ule si wangu. Oh my God. Oh,
Dear, forgive. Forgive. Forgive.
oh God.
Forgive. Forgive, babe. Forgive. Forgive.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya guys. So guys, leo pia nilikuwa shughuli zangu hivi nikapata emergency phone, nikapata Keva amenipigia simu akaniambia, "Wewe Msafiree, kuna kitu nataka nikwambie." So na mimi nikashindwa, uje nipigia simu au kama msala umenipigia simu unataka kuja tuongee. Kwaje lakini?
Niko poa. Ni kuangana tuna hali. By the way, as you can see the situation. Mambo kwangu kidogo tangu tukuwe na hii sarakasi mingi and whatever, mambo yangu ijakuwa vizuri vile, lakini tunang'ang'ana, tunashukuru, tunang'ang'ana, tuna hali. Yeah.
So before uniambie kenye umeniitia, ile siku venye tulifanya DNA tukapata mtoto ni wako, so ukaenda na mtoto, ukaenda na bibi ya Kimu pia, si ndio? Uliwachukua. From there what happened next? Unaongeanga na Kimu brother yako ama muongeangi?
Actually for Kim, Kim hatujakuwa in touch naye. Kim tangu tutoke pale, Kim was mad. Jaribu kumpigia hata simu exactly that evening. Kim hakupokea simu yangu. Then from that incident mambo mengi yamebadilika kwa life yangu. My life, I feel like my life is like sijui, I don't know how I can explain. Lakini sasa unajua wewe ni mwanaume mwenzangu na pia wewe ndio ulianzisha hii issue, hata ndio kwa sababu hata tukajuana na wewe and whatever. So nimeamua because wewe, through you I believe I can reach my brother Kim to at least there's something I need to talk to him at least to sort out some issues.
Kitu gani unataka kumwambia? Unataka kumrudishia bibi ama ni nini unataka kumwambia kwani?
Actually it's not about that, huh? But nadhani ni kitu confidential yenye ningepata tu chance at least kwa mimi, wewe na yeye, at least three people, at least tuongee kidogo, tuone vile mambo itakuwa because so far it has not been easy for me. Kumbuka the events that happened that day zikafanya Kim akafukuza Queen. So Queen kutoka alitoka na mtoi wangu na nikaguzwa na ile, si unajua ile huwezi acha mtoto wako aanze kusuffer. Na pia hiyo time ilikuwa nime request for my kid, but actually sikuwa ready to move with the lady, but sasa ilibidi tu sasa we cannot accommodate the kid only, nikabidi nime accommodate pia na mama. Lakini tangu aingie kwa nyumba, actually that's the main reason why I'm calling you here. Mambo imebadilika kabisa.
So mko in good terms mkiwa kwa nyumba ama bado kuna shida?
The first days tumekuwa in good terms, but there's a major issue that I had to call you. It's a major, major issue that I need to address. That issue imefanya mambo yangu na Queen hata naona tu ni kama tu yani I don't know which problems nilijiletea mwenyewe. Yeah.
So before unipigie simu ukuja kuniambia shida yenye uko nayo, have you tried ku reach out to Kim maybe on phone ama?
Just the way I said, Kim nilijaribu kumcall after the events that happened there. So unakumbuka hiyo the scenario that happened there. So Kim hakuchukua simu yangu, nikafikia labda maybe it's because of anger. Lakini baadaye bado pia nimejaribu kumcall, nimejaribu all means. It's like the guy has blocked me. Namba yangu nikimpigia namba yake ni busy kila time.
Sasa but sasa pia nikuulize, ingekuwa mimi ni brother yako, si ndio? Nichukue bibi yako, eh? Alafu pia nipate ni kama nimezalisha bibi yako mtoi, so unaweza feel poa?
Always feel poa. Najua nilikosa. Unajua some of you you are judging me, it's like you are saints.
But hata huku apologize.
Unajua kila mwanaume ana ile, kila mwanaume kuna msalaba ameubeba. Si unaona? So it's good that msalaba wangu ulikuwa exposed. But unajua watu wana vitu mingi wamezificha. Si unaona? So watu watanijudge negatively about what happened and whatever, but now I am back to my senses na mambo kwangu saizi hata I don't know.
Nini hiyo shida iko wapi? Hebu tuambie shida ni gani? What's happening?
This big trouble. This big trouble. Ngoja nikudanganye, this big trouble. Since that lady moved to my house, mambo imenigeuzia. Mambo yangu yamegeuka kabisa. Nothing is working for me.
Nothing like?
I have stresses here and there. I don't know how I can put this. Wallahi.
Just put it the way you want. Hebu sema tu shida iko wapi? Tunataka kujua, unajua.
Yeah, I had thought that this issue has just ended like that. Huh? Vile ilikuwa, kumbe issue ilikuwa ikuwe mbaya sana. The way you are seeing me, mambo imeharibika. Mambo imeharibika sana the way you are seeing me. Hata the happiness that was there in the house within the first few days just disappeared.
Hiyo ni nini hiyo? Si useme tu.
Okay bro, unajua because I'm looking for a solution. We najua husema problem shared is half solved.
Share it, share it.
So Msafiree, sijui kama ni thinking yangu, but nadhani is like my brother is somehow revenging on me.
Revenging on you.
And he's revenging in a bad way.
Nini hiyo amekufanyia?
I'm not accusing him, it's just my speculations. Because tangu hiyo siku sijui kama aliamua atafute alternative means za ku hit back at me. Because okay, I just have to go straight to the point because pia umesema you don't have that much time na mimi ndio nimeita hii meeting, si ndio? So the issue is this, that mimi saizi mambo imekuwa ngumu na Queen. Hata you don't know, this marriage is like again is crumbling. You think that? Because how can you have a lady in the world? Unajua wanawake wetu hawa, these ladies, how can you have them in the house and you are not even able to make love to them? So unajua tu vile wanaanza.
Unajua kuna njia mingi za kumake love. So unamaanisha njia gani?
And it's not like that maybe she's denying me my conjugal rights and whatever. They are there, but
But what? Unajua ile siku pia ulikuwa na kiburi after tumefanya DNA.
I didn't know it can turn out to be this way. Hey. So as we are talking now, it's like mambo haiendi vizuri. It's like, in short, it's like I'm not functioning.
Function how? Kiakili ama nini function?
Si Msafiree unaelewa hii maneno. You are a man like me.
Just say it, sema tu.
At the moment I'm not up to my bedroom or to my responsibilities, to my bedroom responsibility. I'm not up to at this moment. Mambo yangu imekuwa ngumu sana. Hata in fact I feel ashamed. Hata nikitoka job natamani tu nilale job. Actually. Natamani hata nilale kazini because how can you appear be in front of a woman? Eh? Leo, it's like now we are living like it's like we are living two women in one house. Imagine.
Sasa shida sana sana shida inaingililia wapi? Kuna ile kitu yenye unatuficha. Ndio umesema you are not functioning. Just be open. Hebu tuambie sana sana nini inaendelea, nini hiyo shida unasema? Juu unajua hata mimi sasa sielewi. Hebu sema hiyo shida.
So in short, it's like my manhood is not functioning at this moment.
Your manhood is not functioning.
In that hata nikiwa na hiyo erection, I just last more than a minute.
So hata usimamishi sana, after inasimama karibu some few seconds alafu inalala.
Actually, that's what is happening to me. That's what's happening to me. Yaani niseme ukweli. So nilikuwa nimekuita hapa, if there is anything between me and my brother, naweza muita hapa so that I can apologize, so that we can move on with these issues.
So unamaanisha ile time umelala na bibi yako kwa kitanda hata akikupea hausimamishi. In short, hiyo ni kitu nataka kumaanisha, si ndio?
Hata akijaribu, I'm not in that mood.
Hata mkikisi haisimami bado.
Ama in case kama nita have that erection, is last more than a minute. So that's what I have been that's what has been going on in my life, by the way.
Na Aya, na wewe mwenyewe umeambia huyo bibi yako sasa? Huyo queen anajua hiyo story?
Sijamwambia bado.
So ile time yenye yeye anatakanga na wewe uerect, si anakuulizanga what's happening?
Basi
Unamwambianga aje?
she normally asks, by the way. But unajua ni ngumu kwanza kuelewa to explain such things to women. Unajua tu. So I was looking for a solution privately so that I can also involve her into this. Yeah.
So unataka nikusaidie aje?
So mi ningependa kama you can just call my brother to see. I'm not accusing him, but kama naweza kuja tuone kama maybe, yeah, I'm not saying that he has a hand in this, but at the moment the only enemy that I'm having now is my brother. Yeah. I know and your enemies, they won't sleep until they put you down. Yeah.
What if uko na mademu wengi nje umekula kula alafu umewaacha? Juu hizo ndio vitu zenye wangu unafanya.
So actually vile nilikuwa
Ulikuwa na bibi ya Kim na bado kuna mwingine mwenye ulikuwa na yeye, si ndio?
Yeah, I accept, but unajua tu sasa those events zilifanya hata Trisha tukaachana na yeye. So she might also be a suspect, labda maybe she may be hitting back at me, but it's good ningeanza with my brother because our breakup with Trisha was not that dramatic kama hizi events zenye zimekuwa zikihappen soon recently. Yeah.
Tangu uchukue Queen hujaifanya na yeye kitu muenjoy na yeye, si ndio? That's what you mean.
The first week was fine.
The second week?
But now the second week,
What? Na hiyo story imekuwa happen for period gani sahi? Like how many days?
Almost like this week, from Monday actually nimekuwa tu nikiingia job night shift so that I avoid being close to her. You see that? Yeah. As I look for a solution. So nimeamua leo because niko mchana leo, leo nimekuwa mchana, there's no way, hakuna penye nilikuwa naenda leo. So nimeamua so that I can use this opportunity that I have so that I can look for the solution.
Unajua shida pia we ulikuwa na makosa na ile siku pia ulikuwa na unajibeba. So wakati mistake ime happen ndio umekuja
Sasa hapo ndipo penye kiburi Hapo ndipo penye kiburi imeniland.
kunitafuta. Sasa mimi nitakusaidia aje bro?
Sababu Msafiree, ningeomba tu kama unaweza ni connect with my brother because he cannot pick my calls. Na pia you should look for a way that you can call him, kwa sababu ukimuita the way you have been calling us, najua akijua niko hapa he will not come. So if you can look for a way that you can muita so that pia hata pia wewe unisaidie pia kutafuta ukweli pia, so that you can know the truth, what is happening with me and whatever.
Sasa unajua mtu akipatanga shida ndio anakujanga hivyo. Sasa hivi unataka usaidizi, but sasa pia ile makosa yenye ulifanya haukuona.
So I have learned, I have no, I have learned through the hard way.
Hata hujawahi apologize, hata hujawahi ambia Kim pole. Bado ile siku tulikupata na makosa na bado ulikuwa unamuongelesha vibaya. Unaona? Hata mimi nijaribu kumpigia simu
Utakuwa umenisaidia sana wallahi.
Kama yeye atakuja muongee ni sawa.
Kama naweza kuja because I know he's my brother.
Akikataa so
Tukipatana brotherhood, damu nzito kuliko maji. Akuja aone kama atafurahia what I'm going through.
Acha nimpigie. Na si ulikuwa unasema unaenda raundi sita sijui nini. Saa hii sasa
Bro, ilipotea. Ilipotea.
Sasa hii uendi hata moja sasa.
Eh.
Ulikuwa unajigamba eti unaenda sita.
Friend, I'm through a lot. I'm going through a lot at this moment. I'm going through a lot. I don't know what I'm going to do. This nianze na my brother so that I can seek also religious intervention. Those are my options.
Ashiki simu. Ashiki simu.
So how can mjaribu tena? I don't know how you can help me actually. Because it's only through you ndio tunaweza patana naye.
Sasa hiyo unaenda kujaribu hata raundi hata mbili haiendi.
Unasema mbili, hata hiyo moja ndio ngumu. Hata hiyo mbili ni afadhali. Hiyo moja ndio ngumu, hata I don't know.
Hata kusimamisha ndio shida. Ile siku ulikuwa unasema oh sita, oh Kimu unaenda kamoja. Anakata.
Nakwambia I don't know what has happened. I don't know.
It's like amejua kenye na happen. It's like anajua kenye inaendelea. Ama ulimwambia unanitafuta?
Ama venye nimekutafuta umemwambia?
Ah, mimi tumeongea nawe hapa saa hizi.
Jaribu tu for the last time so that I should know at least I tried.
But you did a mistake. But unajua ukiwa mbele ya brother yako na bibi yake ako hapo, ufai kumnini hivyo venye ulifanya, unaona? Ndio amepiga. Hello bro.
Hello? Hey, nimepata missed call yako.
Oh.
Yeah, nilikuwa na shoot bro. That's why hata nilikata hiyo call.
Oh, ulikuwa una shoot?
Eh, nilikuwa na shoot. Ulikuwa unasemaje?
Pole for the disturbance bro. Alafu nilikuwa nakuuliza si kama tunaweza onana na wewe kitu like 5 minutes hivi tuongee.
Aha. Kuna nini my brother?
Asi mimi tu nataka nikuone na wewe.
Aha.
Are you uko around?
Okay. Niko shoot, uko side gani?
Acha nikupinie location WhatsApp.
Sasa acha nimalize hii shoot alafu nikuje.
So I give you like how many minutes?
I hope hakuna issue.
Hakuna issue kubwa.
Okay.
Alafu nikupe like how many minutes?
Nipatie kitu kama 30 minutes hivi. 30 to 40 minutes.
Oh, 30 to 40 minutes.
Yes.
Okay then, poa bro.
Okay, poa.
Bro, ile siku unajua ukipatikana na makosa hufai kukuwa na kiburi. So you never know kenye brother yako alienda akakufanyia ama kitu imehappen. Juu pia mimi siwezi jua maybe kuna wasichana wengine huko nje ndio wamekufanyia hiyo kitu. Sawa? Yeah, so ile siku ulikuwa unasema oh, wewe ndio mnoma kwa kitanda, sijui raundi sita, brother yako yeye anaenda kamoja, ndio maana bibi yake akamwacha. Sasa si umeona sasa hiyo kiburi imekurudisha chini.
Sasa unajua the wife ndiye alikuwa anasema. Actually yes, no, it was not me. The wife ndiye alikuwa anasema. But I'm really apologetic. Wacha tuachane na stories za kuaccuse, wacha tuachane na stories za kuaccuse watu wengine. I'm really apologetic.
Sasa unajua mimi hufai kuniambia ile siku, yeye ndio unafaa uambie, una apologize kwake, sio mimi.
Unajua nakuambia at least so that pia unaweza nisaidia kuomba ku apologize kwake. So unajua. So unajua watu
Mimi sasa nitakusaidia aje ku apologize kwako juu wakati ulikuwa unafanya makosa mimi hatukuwa na wewe.
so sasa kama watu wakikosana at least a third party can bring that peace. Sasa nikienda peke yangu imagine sasa hata nimetafuta Kim hadi I went to his place.
Ah, mimi nitakumuitia.
Sijui hata siku hizi analala wapi.
Ah, wacha mimi si mimi nimekutafutia yeye, si ndio? Atakuja muongee na yeye, si ndio?
So ikuja, there is no problem. Me, I'm ready to apologize. I'm ready to apologize by the way.
Unajua sasa unaumia sasa unaumia, si ndio?
Yeah. I'm passing through a lot and I have learned through the hard way. Na apologize. Nataka tu brother yangu akuje so that I can apologize. If there is not something, anything that is holding against me, iishe hivyo, then we look for way forward, so a way forward that we can make this peace to prevail.
Sawa.
I'll be very grateful.
But yuko 100% kama yeye ndiye amekufanyia hivyo.
I'm not so sure. I'm suspecting two people. My ex-girlfriend, Trisha, ama my brother. But Trisha, because now when she came to my place, alipata there was a lady and a kid. So we had to we just broke up mutually.
Na hiyo Trisha yeye pia yeye anafaa kutafuta basi.
No.
Unafaa umtafute uongee na yeye.
Ndamtafuta. I look for her. But at least for today, for a start, I can start with my brother. The good things that you've called him and is coming. So let me wait for him and see what I can see if this one can work out.
Haya. Haya basi poa. So guys, mmesikia venye imekuwa. Wacha tungoje Kimu kama atakuja uongee na Kevo tuone kama hiyo mambo watasuluhisha mambo ikuwe sawa. So see you in the next episode.